Wako michepuko imezidi, mkabidhi Bwana, mlete kwa Bwana. Bwana wananyosha vitu vilivyopinda. Haleluya! Ukipiga injili wanasema mnapiga makelele, ukipigwa visingeli hawalali, wanalala, wanakata viuno mpaka kuna kuta. Nataka nikwambie huo uchafu Bwana hapendi.
Chapia Yesu makofi. Makutano tuliosema tusimame ili tuweze kumlaki mtumishi wa Mungu ambaye amekuja mahali hapa. Karibu sana mpendwa, na Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki na akutumie kama apendavyo.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru wewe ni Bwana utendaye maajabu. Ni jioni nyingine ya Bwana, tuko mahali hapa katika viwanja hivi ya Yesu wa uzima. Asante Mwokozi. Angalia sasa muda huu na sai, mtumishi wako amesimama kuyanena maneno yako yenye uzima, nami ninamleta mikononi mwako. Ninaomba Bwana, ni chombo chako ulichokichagua jioni ya leo. Ninaomba Bwana ukamtumie, ni punda wako, ni punda wako. Hey Yesu wa uzima, mtumie Bwana, mtumie Bwana, na neno lako umesema halitopita bure. Yuko mtu atalisikia, yuko mwanadamu mmoja atalisikia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo Yesu, muwezeshe. Roho wako Mtakatifu tie nguvu. Asante Roho wa Mungu, wewe ni Bwana, tumie mtumishi wako tangu sasa, kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi, amen. Amina.
Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe tena. Fundi mitambo, maiki ipe nguvu, ipe nguvu, ipe nguvu. Sauti kidogo zimeishaisha, kwa hiyo tunahitaji nguvu, nguvu ya vyombo. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Nataka kusikia sauti ya watu waliokula wakashiba vya rohoni. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tuna dakika chache tu, chache tu, chache tu. Mathayo 25 naanza kusoma hapo. Kama hujafika basi uliza kwa jirani yako nimesemaje. Kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, ndipo ufalme wa Mungu wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni twende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Hebu sema, taa zetu zinazimika. Sema tena kwa nguvu, taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi. Hebu sema tena, hayatutoshi sisi
Hayatutoshi sisi na ninyi.
na ninyi. Afadhali shikeni njia
Afadhali shikeni njia
mwende Sheli
mwende Sheli mkajinunulie wenyewe.
mkajinunulie. Nao hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao walikuwa tayari wakiingia pamoja naye harusini, Mlangoni, mlango ukafungwa. 11. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, tufungulie. 12. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Inawezekana maneno haya umeyasikia kwa muda mrefu, hata kama hujaokoka. Inawezekana huwa unasoma Biblia, hata kama ni mlevi, inawezekana huwa unasoma maneno haya. Lakini jioni ya leo Mungu anakuja kwa namna nyingine. Mungu anakuja kwa tofauti, si kama vile ulivyozoea, si kama vile unavyoendaga kwa mazoea. Mungu anakuja kwa namna nyingine. Ule mstari wa mwisho anasema, basi kesheni. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kesheni. Kwa nini kesheni? Anatoa tafsiri ya maneno yaliyopita nyuma ya wale wanawali watano ambao taa zao zilizimika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ufalme wa Mungu utafanana na wanawali 10, lakini katika wale 10 yako makundi mawili yanagawanyika.
Amina.
Wako watano wenye busara, lakini pia wako watano wapumbavu. Sasa tunataka tuone wapumbavu ni kina nani na wenye busara ni kina nani. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema walivyoalikwa harusini, kuna watu wale watano wapumbavu hawakuweka mafuta kwenye taa zao, lakini wale watano wengine wenye busara walijaza mafuta kwenye taa zao, maana walijua wanakoelekea, ya kwamba kunawezekana bwana harusi akachelewa, inawezekana bwana harusi akaja usiku, na ukifika usiku lazima tuwashe taa, na hatuwezi kuwasha taa kama taa hazina mafuta. Kuna mtu mmoja alilima shamba. Sasa lile shamba la mpunga, story hizi tulipewa. Siku hiyo akaenda kuvuna, amevuna, amemaliza, akapika wali mwingi sana, akala, akashiba. Alivyoshiba akasema, sitaweza tena kuumwa njaa. Shibe hii nilionayo leo hakuna tena, siwezi tena kuumwa njaa. Bwana asifiwe sana. Akasema kwa namna hii, kwa kushiba huku, akaenda kuchoma kile kihenge cha mpunga kwa sababu ameshiba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hasa Biblia inasema wale wapumbavu hawakutoa mafuta ya akiba katika taa zao, wakaenda nayo hayo hayo kidogo, wasijue kwamba kuna kuishiwa mafuta. Nataka nizungumze leo kwa maisha yako mama, kwa maisha yako baba, ya kwamba Biblia inamaliza kusema basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Kwa nini kesheni? Unatakiwa uwe na mafuta, taa yako iwe na mafuta ya kutosha, mafuta ya akiba yatakayokusaidia kwenye maisha yako, ili yasizimike. Maana yakizimika, tulionayo kina Fredi yanatutosha wenyewe, tulionayo yanatutosha wenyewe.
Amina.
Wako watu wanajidanganya, wanajidanganya. Nilikutana na watu nilipowaambia habari za Yesu, wakasema kijana mdogo kama wewe huwezi kutuambia umeokoka. Umeokoka nini? Kwanza umekutana
Na nini mpaka ukaokoka? Hujaokoka wewe mpaka ukutane na mambo makubwa ndio uokoke. Nikawaambia Biblia inasema yeyote atakayeenda kwa Yesu, haijalishi amekutana na nini, ataokolewa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wako watu wanajidanganya, taa zao hazina mafuta, hawajaokoka bado, hawajampokea Yesu.
Ndio.
Wanasema bado tutaokoka tukifa, wanasema bado tunakula raha za dunia. Nasema hivi, hizo raha unazokula, ipo siku utaliwa. Muda ni sasa. Maana atakapoingia bwana harusi, akikuta hujawasha taa, akikuta hauko macho, unaachwa. Muda ni saizi.
Chakula kwako.
Bwana asifiwe. Kabani. Saa ni sasa. Wakati wa kujaza mafuta ni sasa. Wakati wa kuweka mafuta kwenye taa mama ni sasa. Wakati wa kumpokea Yesu ni sasa. Wakati wa kutembea na Yesu ni sasa. Wakati wa kumtumia Yesu kwenye biashara zako ni sasa. Biblia inasema hakuna anayejua kesho. Wewe unayesema utaokoka kesho, huijui kesho. Wale wapumbavu wakasema tunaenda na haya haya machache mafuta, wasijue kwamba kuna leo na kesho. Wao wakaijua leo kwa sababu tayari taa zinawaka, hawakutaka kuweka ya akiba. Lakini Biblia inasema wale wenye busara wakajaza mafuta wakaweka na ya akiba, maana walijua kuna leo na kesho. Siku ilipofika wakawasha taa zao, wengine wakawasha taa zao, wakaona haziwake, wakasema tafadhali tupeni na sisi mafuta kidogo ili na sisi ziwake. Wakasema la sivyo, haya hayatutoshi na nyinyi, yanatutosha wenyewe. Kwani hamjasikia kwamba zinakuja siku watu watatamani milima iwafunike, wataingia makanisani waje kuwatafuta kina Eliasafe. Walikuwa wanasikia wanapiga makelele huko, wako wapi wakina Eliasafe? Lakini siku hiyo watakuwa tayari wamekwisha kunyakuliwa, watakuwa tayari wamekwisha kunyakuliwa. Unakuja unakuta mlango uko wazi. Biblia inasema wokovu ni sasa. Mama, unalinga, unalingia nini? Dunia inapita. Biblia inasema itakunjwa kama karatasi. Huu ni wakati wa kujaza mafuta. Huu ni wakati wa kujaza mafuta. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Biblia inasema Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Anayempata Yesu amepata vyote. Mama, ukiwa na mali una Yesu, kazi bure. Ukiwa na vyote una Yesu, kazi bure. Katika jina la Yesu nataka nikwambie, uwe na mali uwe na Yesu unaingia mbinguni. Lakini ukiwa na mali una Yesu mbinguni uende, utakula mali zako mbinguni uende. Ni bora uje kwa Yesu na mali zako. Njoo kwa Yesu na watoto wako, utalindwa na Mungu. Njoo ujaze mafuta.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wenzenu tunajaza mafuta, mnaona kama hatuna akili. Tuna akili sawasawa, tuna akili sawasawa, na ndio maana tumepewa ufahamu wa kulipiga gombo na tunalipiga kisawasawa, ya kwamba muda wa kujaza mafuta ni sasa, sio kesho, sio mwakani. Hujui kesho yako. Acha. Acha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe usiyejua kesho unalingia nini? Sijui unalingia nini? Dunia imebaki na nini hii? Ina maajabu gani ya kukufanya wewe na kiburi? Sikia mtu mwingine akasema, walokole mnatupigia makelele. Tunapiga makelele, tunapiga makelele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukipiga injili wanasema mnapiga makelele. Kipigwa visingeli
Kesha na wake za watu baa mpaka kuna kucha, lakini huwezi kwenda kanisani hata dakika 5. Umelogwa na aliyekuloga amekufa. Unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu.
Njoo ujaze mafuta, na kujaza mafuta ni Yesu. Anasema njoo kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mama, mizigo iliyokulemea njoo kwa Yesu. Watoto waeleweke, mkabidhi Bwana. Mme wako michepuko imezidi, mkabidhi Bwana, mlete kwa Bwana. Bwana wananyosha vitu vilivyopinda. Haleluya,
Amen, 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 amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nalingia nini? Nalingia nini?
Sijui. Sijui.
Eh?
Sijui.
Nalingia nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Pambani, mna bahati. Kila Jumapili injili inapigwa. Inapigwa. Halafu majifanya nyinyi ni magaidi. Mioyo migumu.
Kama Farao.
Mmekaza shingo kama chuma. Hamtaki kugeuka. Na huku neno mnalisikia. Biblia inasema
Zinakuja siku zilizo mbaya. Zinakuja siku zilizo mbaya ambazo utatafuta mafuta utapata, ambazo utawasha taa haitawaka. Muda wa kujaza mafuta ni sasa. Hebu njoo kwa Yesu ajaze mafuta, ili napokesha ukeshe taa yako ikiwa inawaka. Mama,
Watanzania mnaferi wapi? Eh? Wewe unaweza kujaza mafuta kwa waganga? Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kujaza mafuta kwa wapiga ramli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwingine akaona hajaolewa akaenda kwa mganga ili apate mke, apate mme. Hivi wewe una akili ziwe zinafanya kazi, ujue. Hata kama hujasoma, hata kama umesoma kama mimi, wewe una akili zinafanya kazi.
Unakwenda kwa mganga, mtu wa majini na mapepo, akakupe mke. Hivi nafikiri huyo mke anakuwa ni wa namna gani?
Huyo mtoto anakuwa namna gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi hiyo biashara inayolindwa na wachawi, inayolindwa na ibilisi ni biashara gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema katika Isaya, kila onaye kiu na aje kwangu anywe maji.
Hey.
Maji hayo akinywa hawezi kuona kiu tena.
Hey. Ay.
Wakati mwingine Yesu akazungumza na yule mama Msamaria, akamwambia, ungejua nani akuombaye maji, ungeomba kwake maji, maana yeye anatoa maji ya uzima. Nami nakuita jioni ya leo, njoo kwa Yesu mama, njoo kwa Yesu mama. Wale wapumbavu waliamka wakakuta taa zao hazina mafuta, wakatafuta mafuta hawakupata, wakaenda kwa wauza mafuta. Walipoenda, waliporudi hawakukuta, walikuta mlango umefungwa. Wakati unaamka unakuta watu wamenyakuliwa, utakuwa umechelewa. Wakati ni sasa. Biblia inasema wakati wa wokovu ni sasa mama, wakati ni sasa. Ukahaba uliofanya inatosha, njoo kwa Yesu. Wale watu walioenda kutafuta mafuta, walivyorudi walikuta mlango umefungwa. Usije ukakuta mlango umefungwa mama, na kukumbusha tu jioni ya leo, njoo kwa Yesu kabla mlango haujafungwa.
Mwingine akasema, mmeanza toka nizaliwe na kusikia Yesu anarudi, sijawahi kuona. Na wapumbavu wengine wameimba kwenye nyimbo tena za kidunia, wanamtaja na Yesu kurudi kwake,
wanakejeli maandiko. Nataka niseme umepewa uhai huo, umepewa uhai huo. Hiyo ni neema ya Mungu.
Mungu anakutazama tu, anakuona unavyopotea, anatamani kuona siku moja utageuka, utageuka, utaachana na hizo dhambi, umgeukie yeye.
Unataka Yesu arudi, mbona hujaokoka? Bwana asifiwe. Nikamwambia hivi unavyoona anachelewa chelewa, anakusubiri wewe, anakusubiri wewe,
anakusubiri wewe. Biblia inasema jehanamu panatisha. Alihubiri mwinjilisti mmoja hapa, anaitwa mwinjilisti Asena Kitambi, akahubiri hapa akasema jehanamu kuna tisha, na kimo cha moto wa jehanamu kiliandaliwa kwa ajili ya shetani, si kwa ajili ya mwanadamu. Ile adhabu ni kwa ajili ya shetani, sio kwa ajili yako. Lakini mwanadamu kwa upumbavu wake anajipeleka jehanamu. Ule moto si kwa ajili yako, ni wa shetani na malaika zake. Nataka nikwambie binti, acha dhambi, njoo kwa Yesu. Acha kumchukiza Mungu, acha dhambi, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, maana muda ni sasa, wakati wa wokovu
ni sasa. Hebu sio kama wale wapumbavu. Pumbavu wakaona mafuta hamuna.
Wale wenye busara akaambia, shikeni njia, nendeni kwenye kona, sheli iko hapo jirani hapo,
nenda mkachukue mafuta hapo.
Lakini kumbe wakati wanatoka, muda wa bwana harusi kuingia ulifika. Bwana harusi alipoingia, ukumbi ukafungwa, na ulivyofungwa mlinzi akakaa mlangoni. Walivyokuja bwana harusi akasema, siwajui ninyi, tokeni.
Mlienda wapi?
Nataka nikwambie, muda unaoona mwanadamu ni muda Mungu amekupa ili utengeneze maisha yako, ili utengeneze maisha yako, ili utengeneze mienendo yako, maana mlango bado kidogo utafungwa, na ukifungwa unapakwenda. Leo naona kama tunacheza, ila kuna siku utaelewa tunasema nini.
Bwana asifiwe sana. Nikukaribishe tu kwa upendo. Shamaliza. Shamaliza.
Nikukaribishe kwa upendo.
Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Sikiliza. Unasikia habari za jehanamu unaona kama mzaha, lakini jehanamu ipo.
Biblia inasema imewekwa tayari kwa ajili ya shetani na malaika zake. Sasa usiwe miongoni wa wale watakaoenda jehanamu, maana Biblia inasema ni moto wa milele.
Hebu fikiria mwanadamu, ukiumwa ukimwi mwaka mmoja tu unalia mpaka unatoa machozi ya damu, kule unaungua miaka yote milele. Inaposema milele maana ni kitu kisichokuwa na kikomo. Utafanya nini mama? Utamlilia nani?
Kule hakuna baba. Unalia, unamwita baba yako, unaona baba yako naye yuko pembeni analia, mwanangu, unamlilia baba, unakuta baba naye anamlilia baba yake, na baba yake anamlilia baba yake. Sasa wote ni kilio, na Biblia inasema ni kilio na kusaga meno. Sasa njoo mapema,
njoo mapema.
Wai, mlango unafungwa,
mlango unafungwa.
Nilisikia mmoja anasema nitaokoka nikifa. Biblia inasema wokovu mtu anakiri kwa kinywa. Bwana asifiwe. Huwezi kukiri huku umekufa. Wanawadanganya na dini zenu ya kwamba utaombewa ukifa. Ukifa, Biblia inasema mtu akifa na habari zake ni basi, hamna tena.
Ukifa habari zako haziko, lakini unahesabiwa haki ukiwa bado uko hai, unasamehewa ukiwa bado uko hai. Nataka nikwambie, acha kudanganywa. Wokovu ni sasa, ukiwa na nguvu, ukiwa mzima, ndio mkumbuke Mungu.
Wengine wanasubiri mpaka wafinywe. Umelala unatembelea magoti, ndio unaita wachungaji waje wakuombee, halafu wakufariji, huyu ameenda mbinguni. Sikiliza, mimi sikufariji. Bwana asifiwe. Kwanza na maombi yenyewe kama hayo huwa yanakuwa ni ya bahati na si manake unaweza usipokelewe.
Maana Mungu naye anataka vitu vikiwa vizima vizima vina nguvu. Anataka vijitu vizima vizima kama vilivyosimama hapa hivi, bado vina uhai, bado vina nguvu. Wewe unayesubiri kesho, kesho si yako. Wewe unayesubiri wiki ijayo, hiyo si yako. Biblia inasema kesho ni ya Bwana, kesho kutwa ni ya Bwana, sio ya kwako wewe. Wokovu ni sasa. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Yeah.
Wokovu ni sasa. Subiri nini? Njoo kwa Yesu. Biblia inasema mambo yote yatapita, hayo yatapita,
yatapita. Unasema kwa nini? Muulize yule tajiri na Lazaro, atakwambia kwa nini mambo yote yanapita. Maana wakati anakula, shetani alivyokuwa ni mjinga, anakamata akili za watu, anawafunga ufahamu. Ukiwa tu na milioni 5 benki, unaona wewe umeiweza dunia, lakini nataka nikwambie, hujaiweza, imekuweza. Ukitaka uiweze dunia, njoo kwa Yesu na hela zako, njoo kwa Yesu na mali zako, njoo kwa Yesu na familia yako, maana yeye anakupokea hivyo ulivyo.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Acheni kujidanganya. Dunia hii inapita hii. Pesa zikupeleke popote. Tena mwingine anasema, pia unaona mimi na uzuri wote au mimi niokoke? Unionaje? Wewe mzuri.